Zamaradi ameweza kushare ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe huu ambao umekuwa ni kama vile kumtolea uvivu ebana Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi kusadikika kwamba Zamaradi alishawahi kula hela za watoto wa Ruge. Aliweza kusema maneno haya Mange Kimambi katika siku za hivi karibuni. Sasa Zamaradi yeye ameonekana kuchukizwa na maneno ambayo ebana Mange Kimambi aliweza kuyapost kupitia ukurasa wake wa Instagram kusambaza kwamba ebana Zamaradi alishawahi kula ebana pesa za watoto wa Ruge. Sasa Zamaradi ameweza kushare ujumbe huu ambao umekuwa ni mrefu kidogo, ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao umekuwa ukisomeka hivi: nimekaa kimya kwenye mambo mengi sana, mengi mno. Huwa sina desturi ya kujibu sababu kwanza huwa naamini kwamba kila mtu ufasiri maneno sio kwa sababu ya ukweli ama uongo na maneno yenyewe, ila hisia za mtu husika juu yako. Lakini ili uongee na kueleweka lazima uongee yote, na kwenye kuongea yote kuna wengi unaweza kuwavua nguo ambao labda bana sioni busara kufika huko, na ndio maana huwa nakubali kubeba mizigo mingi ninayobebeshwa, na ni kwa sababu tu niko kimya. Sababu ukimya wangu umekuwa kila mtu ananifanya jalala lake, sababu wanaamini hili jalala limehifadhi taka. Nadhani nimefika mwisho, nitachagua siku ya kuongea na nitaongea yote, na maanisha yote, na kila anayestahili kutajwa kwenye uhusika wake atatajwa. Vijana wangu wa Zamaradi TV bana, nimewaruhusu kutafuta watu wengine wanaohusishwa na mimi kwenye tuhuma mbalimbali inayosemwa nimewafanyia ubaya ama vyovyote wanavyoongea upande wao freely kabisa. Leo Zamaradi TV wamekuwa na Mwachi ambaye ni mtoto mkubwa wa kwanza wa Ruge, lakini wameongea na Kai pia ambaye ni moja wa mama watoto wa marehemu, na wanaendelea na wengine na hata mimi this time nitaongea, maana nimeficha mengi mengi sana kusitiri watu ambao sidhani bana kama wana lengo zuri na mimi, maana wanajua kweli nyingi na wanazipindisha tu ili kunifitisha mimi kama kinara wa mabaya, kuhakikisha stori zao zinauza. Nimechoka. Nadhani kuna namna watu wanasikia radha wakisikia zama mbaya. Hebu nipeni ubaya niliofanya, sitaukataa na sio kudaunda ili tu kunifanya niwe villain kwenye story zenu. Nitaongea, nina evidence ya kila kitu ikiwemo na ushetani wa wengine wanaojaribu kuuficha kwa kuniweka mbele huku wao wakiwa nyuma kuinjinia kila jambo. So huo ndio ujumbe ambao Zamaradi ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram, akisema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizusha taarifa za kutosha kabisa kuhusiana na yeye, lakini ameweza kuthibitisha kwamba hata watoto wa Ruge bana yuko naye kabisa sako kwa bako, lakini hata taarifa ambazo pia zinaonekana zikiendelea kuzushwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hapa ameweza kumficha Mange Kimambi, lakini ameweza kutangaza kwamba katika siku za hivi karibuni ataweza kufichua bana maovu yote ambayo watu wamekuwa wakiyafanya, lakini pia wakimtumia yeye kama ni jalala tu, wakiendelea kutupa takataka za kutosha kabisa. Kwa kweli kama mdau wa burudani uko na mtazamo gani? Drop comment yako kwenye comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Hii ni Sawasawa Online Digital. Chao chao.